Mmoja ameaga dunia katika hospitali kuu mkoani Pwani baada ya kukosa kuhudumiwa na wauguzi hospitalini humo. Mwenda zake alikata roho wakati wauguzi walipokuwa nje ya hospitali hiyo wakiwa na mabango ya migomo wakipinga agizo la waziri wa huduma za afya ya kuwataka kurejea kazini, la sivyo wafutwe kazi.
Kilio katika hospitali kuu mkoani Pwani kimetokana na kifo cha Saida Sadu mwenye umri wa miaka 50, mgonjwa aliyeaga dunia mapema leo baada ya kuachwa pweke bila ya kuhudumiwa kutokana na mgomo wa wauguzi. Japo jamaa zake walilipa shilingi 100 ili mgonjwa ahudumiwe, maumivu yake ya tumbo yalimzidi na akafa pasi ya huduma yoyote kutolewa. Katika kitengo hicho cha huduma za dharura, mgonjwa mwingine James Omondi anasubiri huduma kwa maumivu makuu aliyopata kwenye ajali. Hajui ikiwa atashughulikiwa au la. Katika wadi mbalimbali, wagonjwa waliopo wamekumbwa na upweke pasi ya huduma za wauguzi. Kwa wiki ya tatu sasa, wauguzi wamekuwa wakigoma wakitaka chama chao kisajiliwe rasmi na serikali, lakini serikali imedinda. Badala yake imetoa onyo kwamba warejee kazini, la sivyo wapigwe kalamu kazini. John Juma, KTN, Mombasa.